Ni siku ya Jumanne asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno na pia kutuinua kiroho, ambapo ninaamini ya kwamba tukimalizia hiki kipindi utaweza kusema ya kwamba umeweza kubarikiwa kwa asubuhi ya leo. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Ujambo, matumaini yangu ya kwamba Bwana amekuamsha vyema na atazidi kuwa mwema kwako katika siku ya leo. Leo ni siku ingine ya pili tutakapoenda kuungana katika neno la Bwana la siku, na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu uliye mkuu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako tukisema ya kwamba unastahili. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki asubuhi ya leo na kusikia neno lako. Naomba Bwana, tunapoenda kulisikia neno lako ukalibariki, na hata wewe ukambariki na ikapate kuwa baraka kwake na hata katika maisha yake. Asante Bwana, nisaidie katika neno lako mpaka mwisho, nitakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Kama vile nilivyotangulia na kusema, neno letu la siku ni kitabu cha Wafilipi 3, Wafilipi 3 mstari wa 7 tufike mstari wa 11. Wafilipi 3 mstari wa 7 tufike mstari wa 11. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Neno letu la siku ya leo, ujumbe wetu wa siku ya leo utakuwa dhamana ya kumjua Kristo. Dhamana ya kumjua Kristo. Tunaponena juu ya neno hili dhamana, it is about value or value of Christ in my life. Dhamana ya kumjua Kristo katika maisha yako. Tunapotazama Paulo mtumishi wa Bwana, tunamjua ya kwamba Paulo kama mwandishi wa barua nyingi kwa watu na makanisa ambazo aliwaandikia, na katika barua nyingi zake Paulo tunaona alikuwa anatia watu nguvu, alikuwa anawaonya, alikuwa anawapea hata neno la kuwatia nguvu na kuendelea katika maisha. Na tunaona hapa katika kitabu hiki cha Wafilipi, Paulo katika barua yake katika kanisa la Wafilipi anawaandikia na kuwajulisha ama kuwafahamisha juu ya mambo ya kumjua Kristo ama faida iliyopo katika kumjua Kristo ama dhamana ya kumjua Yesu Kristo. Tunaona Paulo tukiangalia katika maisha yake, Paulo maisha yake kabla hajageuka, maisha yake alikuwa Saulo, na alikuwa anatesa kanisa la Bwana, alikuwa anasumbua na hata watumishi wa Bwana, na hata hakuona haya na hata kufuruga kanisa la Bwana. Lakini wakati alipobadilika, tunaona ya kwamba baada ya kumjua Kristo aliona mambo yote ya ulimwengu kwake aliyahesabu kuwa si kitu, alihesabu kwake si ya faida tena, kwa maana alijua faida ya kumtambua ama ya kumjua Yesu Kristo. Aliweza kujua ni faida iliyopo ndani ya kumjua Yesu Kristo. Na tunaona ya kwamba katika maandiko ya Bwana tunaambiwa kwamba Paulo anakumbusha kanisa la Wafilipi ya kwamba alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anajivunia kabla hajamjua Kristo. Alikuwa anajivuna sana na mambo mengi sana, lakini Anasema ya kwamba katika mstari wa 7, mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa sababu yake Kristo. Mambo yote ambayo yalikuwa ya faida kwake aliyahesabu kuwa hasara kabisa, ni kwa sababu yake Kristo. Na tunaona ya kwamba Paulo, we are told that when he found the Lord Christ, he found something of infinite worth and value. Akajua, alipomjua Yesu Kristo, alijua kitu ya maana sana kwake na kitu ambacho kinaweza kuongeza na hata value katika maisha yake. Mpendwa mtazamaji, ninajua ya kwamba ninaponena kuhusu wokovu, yule ambaye ameokoka anajua maana ya wokovu, kwa maana amemtambua Kristo na uzuri wa Kristo akiwa ndani yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa Paulo. Alivyomtambua Kristo, alijua faida iliyopo kukaa ndani yake Kristo. Na tunaona ya kwamba Paulo anasema mambo yote niliyahesabu kuwa hasara kwangu, mambo yote niliyahesabu kuwa mafi kwangu, kwa maana hakuona kitu chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake, bali Kristo kwake alikuwa wa faida sana. Na tunaona ya kwamba he wisely decided to abandon all of his gains for what is described as the excellence of the knowledge of Christ. Aliacha mambo yote kwa sababu yake Yesu Kristo, na hata hivyo akahesabu kuwa si faida tena. He said that nothing at all could compare with Christ and the benefits of knowing him. Akaona mambo yote kwake ni hasara kabisa. Uko pale wewe mtazamaji ama msikilizaji ambaye unasikia ama unaona ili unanitazama ukiwa mahali pale, uko pale na unaona kuna mambo ambayo ukiangalia ya ulimwengu yanakusumbua. Kuna mambo ambayo unaona kwako ni kama ni faida, lakini hata ukiangalia hayana faida tena. Ni kama tu mambo ya kupea stress, ni mambo ambayo ya kukusumbua, ni mambo ya kukurudisha nyuma hata katika wokovu, ni mambo ambayo hata kusaidia katika maisha yajayo. Na unasema uko mahali pale. Na kuambia siku ya leo, kama utamtambua Kristo na utaona Kristo akiwa wa dhamana katika maisha yako, utampea Kristo nafasi ya kwanza katika mambo yako yote, na kuambia kwamba utahesabiwa kuwa mshindi, na utajiona kama Paulo mtumishi wa Bwana, na useme ya kwamba asubuhi ya leo mambo ambayo naona kwangu ni ya faida nitayaacha kabisa. Unaweza tazama ukaona watoto wako ni faida kwako, kwa sababu labda tu wanakupa vitu, mali, mambo ambayo yanapita. Unaweza ona na hata mali ambayo uko nayo ni ya faida kwako, lakini mali ni ya muda, inaisha. Unajua ni afadhali ukose mali bali umjue Kristo. Biblia inatuambia kwamba after knowing Christ, ukimjua Mungu umepata kila kitu. Kumjua Kristo umepata kila kitu, kwa maana vyote viko ndani ya Kristo. Paulo alivyojua hivyo, alijua ya kwamba nikiwa na Kristo kila kitu nitakachohitaji nitakipata. Na ndio sababu akasema it's better I count nothing. Anything that has been giving me gain, I count it nothing because of Christ. Na hata kwako inawezekana asubuhi ya leo, ukielewa ya kwamba unapita tu katika ulimwengu huu, ukielewa kwamba ulimwengu tu unapita. As we look at what people live for today, we realize that most people have been misled into thinking that they have accumulated many valuable goods, when all they have obtained are empty assets and worthless investments. Kama vile nilivyotangulia kusema, vitu vile ambavyo uko navyo ni vya bure kabisa kama hauna Kristo. Ukiwa na hekima na hauna Kristo ni ya bure. Ukiwa na that kind of wisdom that you are saying that I have that knowledge, but without Christ it is nothing. It is nothing without Christ. I want to tell you this morning. Ni ya bure kabisa. Lakini ukiwa na Kristo na uko na that kind of knowledge, I'm telling you have everything. Kwa maana katika mambo yote ambayo utayapanga, utapanga ukisema ya kwamba niko na ushindi ni kwa sababu ya Kristo aliye ndani yangu. Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, unayesikia neno la Bwana asubuhi ya leo, nataka uelewe ya kwamba kuwa na Kristo unakuwa na kila kitu. Because Christ is everything.
Paulo anasema ya kwamba nilihesabu yote kuwa mafi kabisa, kitu ambacho si za maana. Akaona yote si ya maana kwake, lakini Kristo ni wa maana. Hata kwako asubuhi ya leo, naomba ukaweze kuelewa ya kwamba Kristo ni wa maana kwako. Kristo ni wa maana kwako, na ukimhesabu kuwa nafasi ya kwanza kwako, ataweza kukusaidia, ataweza kusimama na wewe, ataweza kutembea na wewe. Now I can say none of these things can be kept for eternity. Mali haitakupa hata uzima wa milele. The knowledge that you have haitakupa eternity, haitakupa. Lakini Kristo will give you eternal life. As I conclude, ninapoenda kumaliza, as we pilgrims, tunaambiwa ya kwamba we are reminded that our possessions are worth nothing in comparison with the knowledge of Jesus Christ our Lord. There is nothing in our background that is of any value when considering what Christ has done for us. Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, tunaona faida pale, anatupa uzima wa milele. Na nataka ukaweze kuelewa ya kwamba kama utamhesabu Kristo kuwa wa maana kwako, hata baraka zitakupata kuwa kwako milele na milele. Ona Kristo mbele, Kristo akaweze kuwa mbele yako, akawe kwa dhamani kwako, na mambo yote ya dhamani unayohitaji utayapokea, ni kwa sababu ya faida ambayo Kristo atakupa, ni kwa sababu ya kukaa ndani yake. Mtegemee Yesu na utaona mambo yote yakiwa sawa sawa. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya kunena na mtazamaji asubuhi ya leo. Ninaomba ukapate kuwa baraka kwake anapoenda kufikiria na kuona ya kwamba dhamana iliyo ndani yako na hata kutazamia kuingia ndani yako milele na milele. Bwana akapokee na hata neema na baraka nyingi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, ni kwa maana unastahili inuliwa, imidiwa, ni kwa maana unafaa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina.
Thamani ya kumjua Kristo. Paulo aliweza kuhesabu kila kitu kuwa bure kwa sababu ya kumjua Kristo, maana hakuna kitu kingine kile chochote kile ambacho kiko na dhamana kuliko kumjua Yesu Kristo. Na pia akaweza kusema ya kwamba si eti yeye ni mkamilifu, si ati ameweza kufika, lakini ataweza kung'ang'ana ili akaweze kufikia lengo lake, ili akaweze kufikia goal. Mtazamaji wangu, endelea na kung'ang'ana, ng'ang'ana tu, pambana kabisa, ili usije ukapoteza, yani usije ukapoteza kile ambacho unakusudia ama kile ambacho utafurahia na kile ambacho tumeweza kuahidiwa naye Mwenyezi Mungu. Taji ile usije ukalipoteza kwa hizi nyakati za mwisho. Endelea na kung'ang'ana kwa ile kazi ambayo umekuwa ukifanya. Sijui ni kwa muda mgani umekuwa umejipeana kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Endelea na kung'ang'ana, pambana kabisa ili ukaweze kufikia malengo yako. Jitoe kabisa kama vile ambavyo Paulo mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliweza na kujitoa, akaweza kuona vitu zile zingine zote za dunia za ulimwengu ni bure kwake, hazitaweza na kumsaidia, na akaweza kujitoa na kung'ang'ana. Mpendwa, endelea na kung'ang'ana, na pia mimi niendelee na kung'ang'ana ili tusije tukapoteza hata na malengo yetu nyakati hizi za mwisho. Pastor Mbarikiwa, ni kwa sababu hilo neno. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na neema yake Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha mahali popote pale ambapo utaweza kushinda kwa siku ya leo. Bye bye.